Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulimaliza yale mambo manne ambayo ni wajibu kwa Muislamu asifike kwayo, na tukawa tumesimamia tusome dalili ya hayo mambo manne, si ndio? Wadalilu ala qaulihi ta'ala, dalili ya hayo ambayo tuliyasema kauli yake Allah tabaraka wa taala. Wadalilu qauluhu ta'ala wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allah kaapia kuhusu wakati, kwa kuwa wakati ndo mtaji, rasilimali ya mwanadamu. Hakika mwanadamu yumo katika hasara. Ambaye hayumo katika hasara anakuwa na sifa nne: ila alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, mbili, wakatenda matendo mazuri, watawasau bilhaqi, wakahusiana haki, watawasau bisabir, na wakahusiana subira. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, tuko pamoja. Akasema al-Imamu Shafi'i ambao anamuitaga Abu Abdillahi Muhammadu ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi al-Hashimi al-Qurashi. Huyo alikuwa ni Mkuraishi, nasaba yake inaingia kwa Makuraishi kabisa. Al-Imamu Ash-Shafi'i Abu Abdillah, jina lake tumesema ni Muhammad ibn Idris, ndio jina lake, ambaye alizaliwa mwaka wa 150 Hijiria, mbali sana kwa 150 Hijiria, akafa mwaka wa 204, mwaka wa 204. Wa huwa ahadul a'immati al-arba'a, na ni mmoja katika wale wa imamu zetu wanne wa ahlus sunna wal jamaa, ambaye ni yeye al-Imamu Shafi'i na Imamu Malik na Ahmad ibn Hanbal na nani Ahmad ibn Hanbal na Abu Hanifa. Naam, wa imamu wetu wanne. Sasa yeye katika kuisoma hii sura, Suratu Al-Asri, alisema maneno mazuri sana. Akasema, lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, hata kama Allah asingeteremsha hoja nyingine kwa waja wake, illa hadhihi sura, isipokuwa hii sura, lakafatuhum, basi ingewatosheleza. Tutalielewa maana yake hili neno, tutalielewa maana yake. Hata kama Allah asingeteremsha sura nyingine isipokuwa hii hii sura tu, kwamba ingewatosheleza. Nini alikusudia nini? Muraduhu rahimahullah anna hadhihi sura kafia, anataka kuonyesha kwamba hii sura kweli inatosheleza lilkhalqi, kwa viumbe, fil hafi ala tamasuki bidini llahi bil iman, inatosheleza kwa viumbe katika kuwapa hamasa, kuwapa nguvu ya kushikamana na dini ya Allah kwa imani. Yani haya mambo ambayo yametajwa ndani ya hii sura yanatosha kumfanya Muislamu awe na moyo, awe na hamasa, awe na juhudi ya kushikamana na dini yake, dini hii ya Allah katika imani. Moja, Wal amali salih, na katika kutenda, hii sura ingempa nguvu ya kutenda matendo mazuri. Wa da'wati ila Allah, na sura hii ingempa nguvu ya kuwalingania watu kwa Allah. Wasabri ala dhalik, na sura hii ingempa nguvu ya kuwa na subira katika kufanya kazi ya Allah tabaraka wa taala. Ni haya mambo manne ndio ambaye al-Imamu alikusudia. Walaisa muraduhu anna hadhihi sura kafia lilkhalqi fi jamii sharia, hajakusudia kwamba hii sura inatosha kwa sheria zote, hapana, lakini inatosha katika haya mambo manne: kumpa mtu nguvu ya kushikamana na dini yake katika iman na kuyaweka katika matendo na kuyafanyia da'wa na kuwa ni mwenye subira. Waqala al-Bukhari rahimahullah, wenye vitabu tuko pamoja, akasema al-Imamu al-Bukhari, Imam Bukhari jina lake sawa sawa ni Abu Abdillah, na yeye vile vile Muhammadu ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari. Huyu alizaliwa mwaka wa 194 akafa mwaka wa 256 Hijiria, tangio kutoka mtume kuhama kutoka Maka kuelekea wapi? Madina. Sasa ukitaka ujue umbali wa hawa watu, sisi leo tuko mwaka gani? 1440 na ngapi? Na nane. Imamu Shafii kazaliwa kwa mwaka wa 150. Imam Bukhari kazaliwa mwaka wa 194, 190 hivi tuko 1000 na, lakini tazama hawa watu kwa jitihada waliofanyia hii dini mpaka leo bado wanasemwa, na kuna watu wako hai hawasemwi kama wanavyosema hao ambao washakufa. Yaani waliokufa bado wanasemwa zaidi kushinda waliokuwa hai. Tusikubali na sisi hicho kitu. Ndio maana tunatakiwa tusimame tuitumikie hii dini. Imam Bukhari akasemaje? Babun, mlango unaozungumzia nini? Alilmu qabla alqawli wal amali, kwamba anatakiwa Muislamu kwanza atafute elimu kabla ya matendo, kabla ya maneno na vitendo. Kwanza ianze nini? Elimu. Kwanza ianze elimu. Naam, haya maneno aliyasema ni maneno mazito. Istadalla al-Bukhari rahimahullah bihadhihi al-aya, na akaiweka aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhambik. Tambua, elewa swala ya elimu hiyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Elimu kwanza hapo. Ukishamjua Allah muombe sasa nini? Msamaha, wastaghfir lidhambiki. Kaanza kwanza elimu ya kumjua Allah, kisha ikaja kitendo cha kuomba msamaha baadaye. Na sisi leo tunaanza matendo kabla ya nini? Ya elimu. Ndiyo maana unaona swala zetu, swala ndio sio kitendo tunatenda mara nyingi kwa siku. Swala zetu inakuwa ni maroregwa, chambo cha Warundi, inakuwa ni balaa. Mtu anasali, ukimtizama unakumbuka ile hadithi ya Mtume alimuonaga musiu salati, alimuonaga swahaba yuko anasali, Mtume akamuita akamwambia hivi, farji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi tena ukasali kwa kuwa wewe haujasali. Na amemaliza kufanya nini? Kusali. Yule swahaba akarudi akasali, akarudi kwa Mtume Rasulullah, nawaza hivi, Mtume akamwambia rudi tena ukasali kwa kuwa wewe hujasali. Swahaba akarudi mpaka mara ya tatu, akarudi kwa Mtume. Mtume akamwambia wewe rudi ukasali kwa kuwa wewe hujasali. Kisha Mtume akamweka chini akaanza kumfunza swala. Na swahaba mmoja alipata kutembelea fasi, akamkuta mtu yuko anasali, akamuuliza we ni miaka mingapi unasali hivi? Akamwambia mimi nina miaka 40 nasali hivi hivi. Akamwambia basi katika muda wa miaka 40 yote hauna swala.
Miaka 40 huna swala. Hoja jamani, sio kusali unavyojitakia wewe tu Allah Allah, sali alivyosali Mtume, na huwezi ukafanya hivyo mpaka pawe elimu. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari alitumia hii aya ala wujubi albadaati bililmi qabla alqawli walamal, kuonyesha kwamba mwanzo tunatakiwa kwanza tuwe na elimu kabla ya maneno na matendo. Wa hadha dalilun athariyun yadullu ala anna al-insana, na hii ni dalili iliyopokelewa inaonyesha kwamba mwanadamu yaalamu awalan, kwanza anaanza kwanza kujifunza, thumma yaamalu thania, kisha ndo anafanya baadaye. Kwanza anaanza kufanya nini? Kujifunza, kisha ndo afanye. Sio uanze kufanya alafu utajifunza baadaye. Hakuna Uislamu wa hivyo. Yaani swaumu inatakiwa kwanza ufanye nini? Uisome, halafu ndo utasoma. Na kusali kwanza, jamani, soma halafu ndo usali. Ndiyo maana wale watu wapya tunawaruhusu wanaingia, lakini tunawaambia wewe tazama, lakini tunamuhimiza afanye nini? Asome, asome. Wa hunaka dalilun aqliyun nadhariyun yadullu ala anna alilma qabla alqawli walamal, na kuna dalili ya kiakili na ya mtazamo yenye kuashiria kwamba jamani, katika kila jambo kwanza elimu, halafu matendo yatakuja baadaye. Wadhalika lianna alqawla au alamal, na yani wakuwa ni neno au kitendo, la yakunu sahihan, hakiwezi kuwa ni sahihi makbulan, chenye kukubaliwa, hata yakuna ala wafqi sharia, mpaka kikubaliane na sheria ya Allah alivyotaka Allah na alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yumkinu an ya'lama al-insana anna amalahu ala wafqi sharia illa bililmi, na mwanadamu hawezi kujua kwamba kweli kitendo chake yawezekana kimekubaliwa mbele ya Allah isipokuwa kwa elimu. Swala ina masharti yake, ina nguzo zake, ina suna zake, ina mambo yanapendeza. Haya yote tunayajua. Wewe ngufa gusenga gusa, si bora nimesali, bora nimesali. Hakuna hicho bora nimesali. Unaweza ukajikuta miaka 40 umesali, lakini hauna swala. Allah tunamwomba atukinge na hali kama vile hiyo. Naam. Walakin hunaka ashyaun ya'lamuha al-insanu bifitratihi. Allahu akbar. Salamu alaikum. Kama pako mwenye amelala mshtue, mwenye amelala mshtue pale. Sikilizeni hili neno. Mwenye amelala ameshashtuana. Sikilizeni hili neno. Kuna mambo ambayo mwanadamu hangoji kuyasoma, lakini ni kintu ndemano Allah amemuumba amekiweka ndani yake. Kalilmi bi anna Allaha ilahun wahid, kama elimu ya kujua kwamba Allah ni yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Hata makafiri wanavijua hivyo vitu, lakini ugararizi tu. Sasa unamuuliza Mkristo, haya, na Yesu naye ni Mungu, alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Alitoka kwa, wanakuwa wangapi hao? Wanakuwa wawili. Eti siku Yesu alipanda mbinguni akafikia mkono wa kulia wa Mungu, naye ni nani? Wewe unaabudu wa Mungu alitoka? Mimi naabudu umoja. Hakubali wawili, anakubali umoja. Nani kati ya Yesu na Mungu? Lakini wakuwa shetani aliwatoa kwenye njia sahihi, walishaka msahau Allah, wakamweka kila kitu akikwa Yesu. Kama kisi Waislamu wa zamani ulikuwa kikwa Mtume Muhammad, astaghfirullah. Hiyo sio dini hiyo jamani. Unamwita mtume akusaidie nini?
Mwite Allah, mwite Allah. Sasa elimu ya kujua kwamba Allah ni yeye peke yake, hiyo alituumba nayo hiyo. Hata wakati alituuliza huko bado tungaliki hatujafika duniani, kwenye mgongo wa Adam, sisi wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, akatuuliza alastu bi rabbikum, mnataka kwenda duniani, si mimi ndio Mola wenu? Tulikubali ni wewe tu, hakuna mwingine. Fa inna hadha qad fatara alayhi al-abd, kwa kuwa hili ni jambo ambalo mja Allah aliliweka ndani ya mwanadamu, aliliweka ndani ya mwanadamu, na mwenye atakayelipinga atakuwa ameamua tu kulipinga tu basi. Lakini kuna yale mengine, ndo haya mengine tunasema inabidi tusome, lakini la kumjua Allah ni yeye peke yake tu. Mshairi akasema, wa fi kulli shay'in dalilun yadullu ala annahu wahid, katika kila kitu kikitizama kwa jicho la yaqini, jicho la busara, utakiri kwamba Allah ni peke yake. Hata ukitizama funza, hawa watu hawajui funza wa nikana ni kadogo kaka vile torotoro kana kuingia kanawasha mpaka unasikia maraha. Yaani mtu anaweza kaikada saa nzima yuko anajikuna tu, uwezo wa nani? Watizama kadogo, lakini walau ukijikuna unasikia maraha, maraha. Funza na kaenda kanakuwa tu, kanakuwa tu, kanakuwa tu. Katika kila jambo ukitizama kwa jicho la yakini utauona uwezo wa nani? Wa Allah, kwamba muumba ni mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Sasa dalili ya kiakili, yani Al-Imamu al-Bukhari alitumia hii aya kuonesha ya kwamba Allah jalla jalalu katufunza kwamba katika kila jambo tuanze kwanza nini? Elimu. Baada ya elimu ndo yaje nini? Sasa suala nalirudisha pale pale, swala zako zinaenda kielimu? Na usishangae watu wengi waulizai kuhusu swala, yaani anaona kama akiuliza kuhusu swala atadharaulika. Swala, wewe unaijua swala, unaijua, unaswali swala ya kuigiza, sio swala ya kusoma mkitabu, bado kabisa. Naam. Kwa hivyo katika hii aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, fabadaa bil ilmi qabla alqawli wal amal. Al-Imam al-Bukhari akawa ameanza na elimu kabla ya nini? Ya maneno na matendo. Tunaendelea tu kitabu. I'lam rahimakallahu. Kawaida ya imamu wetu alikuwa anawapenda wanafunzi wake, anawapenda Waislamu. Kila akitaka kuanza kisomo anaanza kwa dua. Fahamuni annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, ni wajibu kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke taallumu thalath hadhihi almasail. Ndivyo kitabu choni kiko, ni wajibu kujifunza haya masala mangapi? Matatu. Wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi, na kuyafanyia kazi au kuyaweka katika matendo ni lazima. Ni mambo gani hayo ndugu zangu? La kwanza, anna Allaha khalaqana, kwamba Allah ndiye alifanya nini? Ndiye aliyetuumba. Ndugu zangu, Allah ndiye aliyetuumba. Wewe ni kiumbe na kiumbe anatakiwa yende chini ya amri za Muumba. Usijifanye kwamba uko huru ukatumia zile misali za Kiswahili eti kipenda roho kula nyama mbichi. Kwani umekuwa mbwa we? Mpaka ule nyama mbichi umekuwa mbwa? Mbwa ndio inakula nyama mbichi. We ni binadamu, si watu wa michopo.
Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika binadamu tumemkirimu, tumemkirimu binadamu, tumekirimiwa sisi. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukamwekea vipandwa vya barani na baharini na angani. Warazaqnahum minat tayyibat, na tukamruzuku vilivyokuwa safi. Ena mkiingia mafigani unabadilisha vitu. Maharage kumbe yanapikwa mpaka yanakufa. Maharage yanapikwa mpaka yanakufa. Na kuna wengine wao wenzetu wasio Waislamu wanakulaka maharage mazima, wallahi yanamtizama hivi, yanamtizama kabisa. Ndio maana mbele ya kula inabidi ajipige makofi kumdomo juu, anachukua maharage kila punje iko fasi yake, alafu akirusha kwa mbali yataachana mpaka ajipige kofi mazima kabisa, yanaona yanapiga na kelele. Lakini sio napika maharage mpaka mnaitaga nini mnato, unaona maharage kisi yako. Warazaqnahum min at-tayyibat, Allah akatoa vizuri vizuri kabisa. Naam, hii ni takrima ambayo tumepewa na Allah. Kwa hivyo Allah ndiye aliyetuumba jamani. Cha kwanza, anna Allaha khalaqana, na hili jambo la kukiri kwamba Allah ndiye aliyetuumba, wa dalilu dhalika ani anna Allah khalaqana sam'iyun wa aqliyun. Kuna dalili za kitabu na dalili za kiakili. Dalili za kusikia, unasikia mkitabu mqur'ani au msunna Mtume, za kuonyesha kwamba Allah ndiye aliyetuumba, na kuna dalili za kiakili tu, kwa akili unaona kweli wallahi ni yeye. Ama dalili za mkitabu fakathirun, ni nyingi sana, lakini ya kwanza imekuja katika Suratu Al-An'am aya ya pili. Suratu Al-An'am aya ya ngapi? Aya ya pili. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye ndiye alikuumbeni kutokana na mchanga, kutokana na udongo. Thumma qada ajalan, kisha akakupangieni muda wa kuishi duniani. Wa ajalun musamma indahu, na kuna wakati mwingine hakuna anayejua isipokuwa ni yeye. Siku kiyama kitafanya nini? Kitakuja. Thumma antum, kisha haitoshi sasa, tamtarun. Ona binadamu wanakuwa wanashakia kwamba watafufuliwa. Wewe ulikuwa hauko wala kufanya uwe umeshaingia kaburi, kukurudisha tena ndio itakuwa vigumu. Jamani, kitu kukianza ndo vigumu, au sio? Lakini kukirudisha mara ya pili ni vyepesi. Aya nyingine katika Qur'an, katika Suratul Hijr katika Suratul Hijr aya 26 Allah tabaraka wa taala anasema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hamain masnun. Ona kiburi cha mwanadamu. Kwa hakika tulimwumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu. Tulimwumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu. Ukiugonganisha unasikia unaliaje? Kan kan kan. Mimi na wewe ndo tumetoka. Alafu unafanya kiburi duniani. Eti ni mama kilo. Bwana mama ni mama ule ni mpambanaji. Tulia. Tulia kabisa. Udongo mkavu wa matope yaliyovunda, ukiugonga unatoa sauti. Allah anatuambia kwamba yeye ndo katuumba. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, na katika dalili za kuonyesha uwezo wake Allah ni kwamba alikuumbeni kutokana na udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha mkawa watu wamesambaa dunia nzima. Hiyo ni surati Rum Aya 29. Allah tabaraka wa taala bado anatuonyesha kwamba yeye ndio ametuumba. Na ushahidi mwingine, Allahu khaliqu kulli shay'in, hiyo ni Surati Zumara aya ya 62. Suratu Zumara aya ya 62, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Na aya hii ndo pana makundi kama wale waibadhi, mnaona waibadhi? Salamu alaikum. Waibadhi mnawajua? Mnaona kule Asiatike wanakaa wanasema wenyewe wanaachia mikono kama mashia hivi. Wale wanakwambia Qur'ani sio maneno ya Allah, Qur'ani eti ni kiumbe cha Allah. Na hili neno linaweza likamtoa mtu ndani ya dini, kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa nini? Kwa kuwa Qur'ani ni elimu katika elimu ya nani? Ya Allah. Ukisema kwamba iliumbwa, bimaana elimu ya Allah ilifanywaje? Iliumbwa. Sana uliza, kabla hajaumba elimu, bimaana yeye alikuwa hana. Oh, mnasikia maneno haya, lakini watakululunganya, wanatumia dalili za akili na nini, falsafa. Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah. Ni sifa. Allah ana sifa ya kuongea jamani, ana sifa ya kuongea. Kwa hivyo hizo ni dalili tosha za kuonyesha kwamba ndani ya kitabu chetu Qur'an kwamba Allah ndiye aliyefanyaje, ndiye aliyetuumba. Ama dalilu al-aqliyi, ama dalili za kiakili zinazoonyesha ya kwamba Allah ndiye aliyetuumba, ala anna Allah khalaqana faqad jaat al-isharatu ilayhi fi qawlihi ta'ala, imekuja ishara katika kauli aya hii. Hii aya ina maraha sana. Allah anauliza katika surati Tur aya 35, surati At-Tur aya 35, Allah anauliza am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, kwani hao washirikina wao wakijitazama wanaona kwamba wameumbwa hao washirikina bila kuwepo aliyewaumba. Yenyewe wanakubali wameumbwa, lakini bila kuwa aliyewaumba. Kisha Allah akaweka ulizo la pili, am humul khaliqun, au walijiumba wao wenyewe. Ulijiumbaga eh? Ukajiumba mwenyewe ukajikuta umeshakuwa. Uliumbwa, uliumbwa. Aya ya 35, fa innal insana lam yakhluq nafsahu, mwanadamu hakujiumba yeye, liannahu qabla wujudihi adam, kwa kuwa kabla ya kuumbwa alikuwa hayupo, hajulikani huyo mwanadamu. Wala adamu laisa bishai, na chenye hakipo jamani si chochote wala lolote. Wama laisa bishaiin la yujidu shay'a, na chenye hakipo hakiwezi kuleta kingine. Chenye kwanza chenye hakipo kitaleta kingine aje? Sisi binadamu tunatengeneza, hatuumbi, lakini ni mpaka kwanza uumbwe ndio ujue kutengeneza. Sasa we hujaumbwa utaumbaje? Haiwezekani, ni jambo ambalo halipo. Walam yakhluquhu abuhu, tunakosoa jamani, mwanadamu hakuumbwa na baba yake. Baba anajipiga mkifua, mimi ndo Mungu wako wa pili. Mwambie mimi siwezi kukushirikisha na Allah, wewe sio Mungu. Mungu gani? Asubuhi ukuwa chooni, uongo kweli? Kwa chooni huko kafanya maajabu kwa Mungu akavua nguo zote kule chooni, kajifungania mkanyumba huko. Baba yake hakumuumba, sio ndio, wala ummuhu, wala sio mama, wala ahadun min alkhalq, wala hakuna kiumbe yote aliyemuumba huyo binadamu, hapana. Walam yakun liyati sudfatan biduni nidham, biduni mujid, na haingewezekana ati binadamu aje tu giturumbuka, aje tu ghafla bum bum bum, amesha kuwepo tu. Hii ndio itikadi walikuwa wanatusomesha zamani, wanatuingiza mkizungu, eti palikuwa kitu kinaitwa boom, chikapasuka tu hivi ndio pakatokea tokea binadamu. Eh bana mwenye wengine wakatudanganya eti binadamu alitoka mnyani.
Mwanzo huko ulikuwa ni kanyani, eti mimi na wewe tulikuwa nyani, halafu kutokana na miaka ndo ile nyani ikaanza kusununuka, ikasimama dede, ikaanza kuinuka, ikatokea mwanadamu. Sasa haya, hiyo nyani yenyewe ilitoka wapi? Hiyo nyani iliyoanza yenyewe ilitoka wapi? Akili zisizokuwa na akili hizo. Alafu jamani, mkisema hii nidhamu ya dunia, unaona vitu vilijileta tu hivi kweli? Jua kila siku linatoka huko linazama huko, pana masika, pana sijui les saisons, mida inavyotofautiana, mvua, nidhamu gisi. Ona mfano hapa kwetu mzuri sana, tizamia mfano wa matunda. Allah hakuyapanga matunda yote yaje mwezi mmoja au wakati mmoja. Hivi ni wakati wa embe ndo zinaanza na zianza sawa sawa, embe ndo zinaanza hivi, zikiisha panakuja machungwa, yakiisha panakuja mapera, yakiisha panakuja nanasi, yakiisha panakuja tikitiki maji, pasteki. Yani Allah anatuwekea hii nidhamu hii, unaweza imejileta. Yuko aliyeyapanga haya ambaye ni mmoja, nani? Allah. Hii akili yako tu haitoshi kuonyesha kwamba yuko muumbaji. Akili haitoshi tu, yuko aliyeviweka hivi vitu vikawa vinaonekana. Ukisema tu kwa akili utapambanukiwa kwamba yuko aliyeviweka hivi. Naam, fataayana bihadha an yakuna, inabainika kupitia kwa haya ambayo tumeyasema, mpangilio na nidhamu ya gisi vitu ya duniani vilivyo, kwamba yuko Al-Khaliq, muumbaji ambaye ni Allah yeye peke yake. Fala khaliqa, hakuna muumbaji, wala amira, wala hakuna mwenye anastahili kutoa amri isipokuwa Allah. Lakini binadamu, kuna watu wanaitwa le senateur, wanatunga nini? Sheria. Hili ni vya kwetu, lakini sisi kawaida kila kitu Allah ameshatuwekea. Kwa kuwa yeye ndiye aliyetuumba, ndiye ana haki ya kutupangia nini? Sheria. Mwenye kutengeneza gari ndiye ana haki ya kutengeneza katalogi ya nini? Ya gari. Wewe ukiona gari iko hapo ukataka kujiletea katalogi yako wewe mwenyewe ya kichwani, utajikuta fasi ya mafuta umeweka maji, fasi ya maji umeweka essence, ukiwasha gari inalipuka, inawaka moto. Sasa binadamu alivyotaka kuenda kuishi kinyume na sheria ya Allah, ndio haya matokeo yote yanatokea. Ufaransa, Ulaya huko kuna wakina mama wanaita ile feministe, kwamba kuolewa ni udhalili, kuzaa ni udhalili, abagabo baratuganza, wanaume wanatutawala, kwa hivyo mimi ni mwana mama sitawaliwi. Wakabaki hivyo. Bilianza miaka huko mbele, waliovianza hivi kwenye mitandao wako wanasikitika, anaona mwenzake walisoma wote, ana mme na watoto wanaishi, yeye anaishi anazungukwa na paka na mbwa. Mnajua dada zangu, paka, mbwa, hata uvichezeshe hawezi kuondoa stress. Ndiye maana Allah akatuumba wangapi wangapi? Hebu fikirieni Adam ndani ya pepo, kuna chile kinakosa peponi? Kila cha unataka wewe ni kusema tu njoo, kinakuja. Lakini Allah akaona huyu pamoja na kuwa pana kila kitu, akamlaza usingizi. Alivyoamka akakutana pembezoni mwake kuna mwanamama anaitwaje? Hawa. Waswahili tukamwita aje? Hawa. Kwa Kiarabu ni haun, si tukatumia haun, na haun inageuza maana, ni Hawa sio Hawa. Hawa ni matamanivu. Kwa hivyo ndugu zangu, walivyojipangia wakaenda kinyume na amri ya Allah, leo wanajuta. Dalili ya akili inaonyesha kwamba vyote vimepangwa na nani? Vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala.
Sikiliza kisa kidogo ambacho tutamalizia kwacho leo. Mmoja katika maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaslimu alikuwa anaitwa Jubairu ibn Mut'im radhiyallahu anhu. Kabla hajaslimu anaeleza kwamba indama samia Jubairu ibn Mut'im Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surata Tur fabalagha qawlahu ta'ala. Siku moja huyu sahaba kabla hajaslim anaitwa Jubair alimsikia mtume kwa anasoma surati Tur. Sikiliza miujiza ya Qur'ani. Alipofikia kauli ya Allah, Allah anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khazainu rabbika am humul musaytirun. Alivyomsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko anazisoma hizi aya, Allah anauliza, kwani hao washirikina wanawaza ya kwamba walijiumba wao wenyewe, walijikuta wameumbwa bila kuwa na aliyewaumba, au walijiumba wao wenyewe? Kisha Allah kauliza, am khalaqu samawati wal ard, au wao ndio waliumba mbingu na ardhi na vyote vinavyoonekana? Bal la yuqinun, bali hawana yaqini hawa watu. Kisha Allah kauliza ulizo la am indahum khazainu rabbika, hivyo wanaweza wakadai kwamba wao ndio wanamiliki hazina za Mola wako mlezi, ewe Muhammad. Am humul musaitirun, au ni kiburi tu wanafanya hao tu. Yeye yuko anapita anamsikia mtume yuko anasoma hizi aya, si Muislamu lakini ni Mwarabu, anasikia nini? Kiarabu. Subhanallah. Anasema wakana Jubairu ibn Mut'im yaumaidhin mushrika, huyo wakati Jubair alikuwa ni mushrik. Faqal, akasema mwenyewe anaeleza, kada qalbi an yatir, wallahi roho itakuruka. Jinsi niko nasikia Allah naweza kuwa ananiuliza mimi, wewe Jubair ulijiumba? Wewe si uliumbwa? Unamiliki hazina za yani, anasema roho nisikia nataka kuruka kwa haya maneno. Anasema wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na ndo kwa mara ya kwanza imani ilianza kuingia ndani ya nafsi yangu. Nikaenda najiwaza, yani Qur'ani namshtua. Na ndiye maana dada zangu, inapendeza tuwe na misafu ya tafsiri na tuwe na programu ya kusoma tafsiri ya nini, ya Qur'an. Muhimu sana dada zangu, muhimu kabisa. Soma hicho kitabu usikie, usikie Allah ametuma ujumbe gani. Ilikuwa ndio sababu ya sahaba imani kuanza kuingia ndani ya nafsi yake, ilikuwa ndio sababu. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea insha Allah wiki. Tumeishia kwenye nini? Tumeishia sehemu gani? Watu wa vitabu, anna Allaha khalaqana, kwamba yeye Allah ndiye aliyefanyaje, aliyetuumba. Ndio kwenye tumeishia. Kwa hivyo wiki kesho tutaanza warazaqana, na akafanyaje, akatuumba, bimashiati llahi tabaraka wa taala. Na leo vile vile saa 7, mwendo wa saa 7 tuna kisomo cha Zoom. Mimi hivi nikitoka hapa naenda Buyenzi, nakwambia mnaombee dua, nasikia sauti kidogo ilikuwa nacheza cheza, na kisomo cha masaa 2 huko cha kwenye Zoom. Mkisema mgroup tawatumia link ili mnifate vizuri huko nyumbani, na wewe unafuata kisomo chetu, na nimeshawatumia hata kisomo kitachofunzwa katika siku yetu ya leo, kinaitwa muhasabatun nafsi, kuihesabu nafsi. Kisomo muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Takuwa nacho kwenye Zoom na ndugu zetu kutoka huko nje. Subhanakallahumma bihamdika Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.